KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Na nishukuru serikali ya awamu ya sita kwamba katika somo la historia limevunjwa katikati, limebaki somo la historia, lakini sasa hivi kuanzia form 1 wanafundishwa somo la historia ya Tanzania, na ukisoma mtaala wake ni kitabu hiki, nimeupitia ule mtaala, historia ya Tanzania, wanasoma wanalifanyia kazi na litaendelea mpaka form 6, ni compulsory kwa kila mwanafunzi. Kwa kweli hii ni hatua ambayo hata nikizungumza na watoto wangu, hii kitabu nilianza kuwapa watoto wangu kwamba someni. Mmoja ndiye akaja kuniambia, "Ah, baba, mbona mna tunayasoma shuleni." Nikatafuta mtaala nikauona. Kwa hiyo ni jambo zuri sana ambalo limefanyika. Tukiishi bila kufahamu historia yetu tutakuwa watumwa kweli kweli, kwa sababu watakuwa wanatupiga kama kitenesi, unakimbilia kila upande. Swala la kuendesha mijadala ni jukumu letu kama vyombo vya habari, lakini kuna jambo ambalo naomba mtusaidie. Jambo hili ambalo naomba mtusaidie ni kama hivi leo tumekutana hapa, hatujakutana kwa sara, yaani kama ambavyo hatuzungumzi mambo ya dini, lakini kuna wale wanajiita walokole fulani hivi, nasema fulani sio walokole, ambao wanakwambia kwamba ukiona kwamba una hamu ya kula nyama unakwenda nje ya bucha unaomba nyama inahamia nyumbani. Hili halitakaa litekelezeke. Lazima umwezeshe mwenye bucha kwa kumlipa, alafu nyama itoke kwenye bucha ingie kwenye mfuko ipelekwe nyumbani.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.